Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii na kwa ajili ya kupata kibali tena kuja mbele zako, lakini nikiwa na jambo ambalo linashangaza ya kwamba ikiwa baadhi ya viongozi wa Afrika wanaweza kukubaliana na jambo la ushoga ama jambo la jinsia moja, katika moja ya vitu kuja kujiuliza ya kwamba Waafrika hata kama tukiitwa kwamba sisi ni nyani au majina yanatufiti kabisa, kwa sababu ikiwa kwa akili za kawaida, yani kwa akili za kawaida tu ya kwamba kama mtu atakubali kuhalalisha jinsia mmoja, katika habari ya ufahamu kwa haraka kujifikiria kwamba huyu mtu anaweza kuwa na akili timamu, kwa sababu mpaka hapa hata mtoto mdogo hawezi akakubaliana na jambo hilo, alimadamu anajielewa yule mtoto, yani kama ameshafikia umri wa kujielewa hawezi akubaliana na jambo. Wanyama kama wanyama wenyewe ni moja wa watu ambao hawaongei, ni moja ya viumbe ambao hawaongei, lakini jambo hilo hata wenyewe hawezi wakafanya. Sasa mwanadamu aliyepewa akili kujua jema na baya, leo hii ndiye atakubali kuhalalisha kwamba ushoga ni kitu ambacho ni sawa. Huyo mtu kwa akili za haraka haraka ni kwamba huyo mtu anakuwa hana akili timamu, na hata kama akiitwa nyani tena huenda tena nyani akawa na wafadhali, kwa sababu nyani mwenyewe hawezi akafanya tukio hilo na jinsia moja ama jinsia ambayo inakuwa kwa sawa pamoja na yeye. Watu wa Mungu, niseme ya kwamba kwa hapa tulipofika, nadhani kipande kikubwa ni kwamba Waafrika wengi akili hatuna kabisa, yani hasa kwa yeyote ambaye atakubaliana hili jambo na kuhalalisha, na kwa watu ambao wameshahalalisha, yani wewe jipime tu ya kwamba kama una akili sasa, kwa sababu ikiwa jambo hili utaona kwamba ni jema ulihalalisha, mnyama mwenyewe, mnyama ambaye ongea jitambui, ambaye ajui jema na baya, hawezi akafanya jambo la namna hiyo, hawezi tena kupanda mnyama mwenzie, hawezi akafanya tukio hilo na mnyama mwenzie wa jinsia moja tofauti na jinsia moja ambazo zinafanana, hawezi. Lakini mwanadamu mwenye akili timamu kama atayarisha hayo, maana kwamba huyo mtu anakuwa hana akili timamu. Nikusomea katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 20 mstari 13 inasema, mtu mme akilala pamoja na mtu mume, mtu mume akilala pamoja na mtu mume. Mambo ya Walawi 20:13. Mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakuna hakika watauawa na damu, na hakika watauawa na damu, na damu yao itakuwa juu yao. Mambo ya Walawi 20:13. Mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa na damu yao, na damu yao itakuwa juu yao. Mtu mume akilala na mtu mke kama alalavyo na mtu mke, wote wawili mapaswa wauawe, lakini pia damu yao itakuwa juu yao. Katika hili andiko, yani ya kwamba, yani katika moja ya vitu ambavyo nashangaa, yani hata mnyama hawezi hili jambo. Yani Waafrika sidhani kama sisi ni watu, sisi sio watu, sio watu kabisa. Kwa sababu jambo hili hata mnyama hawezi. Yani mnyama ambaye jema na baya hawezi kufanya tendo, hawezi kufanya tendo la kufanya tukio hili pamoja na jinsia ambayo iko sawa pamoja na hawezi. Lakini wewe ambao umepewa kujenga, yani wewe ambao umepewa ufahamu wa kuelewa jema na baya, itakuwaje ualishe jambo hili? Niseme viongozi wote mtafanya hivi, hamna akili kabisa nyie. Hamna akili, sio watu kabisa. Mnyama mwenyewe hawezi. Mtu mume akifanya akilala na mtu mume kama alavyo na mtu mke, imewapasa wote kuwa kuuawa. Sasa kama jambo hili litayarishwa, mimi napinga kabisa kwa jina la Yesu. Napinga kabisa, na huenda hata kama ije tokee Mungu aruhusu walao nione nafasi fulani ya uongozi wa juu, mashoga wote, yani wote, sidhani kama nitakuwa nao katika nchi ambayo nitakuwa nipo. Sidhani, kwa sababu ni jambo la kuzalisha sana, ni jambo tukio ambalo hata mnyama kama angekuwa anasikia unamwambia mpaka anashangaa, anashika kichwa. Wanadamu tumefika wapi? Inaumiza sana. Niseme ya kwamba kwa hapa tulipofika Afrika, jaribuni kuwa na akili za utu, jaribuni kuwa na akili wala hata za mnyama, hata za mnyama tu, mnyama kama afanye, jaribuni kuwa na akili hata za mnyama tu. Yaani kama mnyama jambo hilo anaweza kafanya, mnyama mwenyewe, mnyama ambaye hatakuongea juu, Ajue jema na baya. Wewe mwanadamu ambaye umepewa kung'amua jema na baya utafanya hili, huna akili kabisa. Yaani wewe hata mnyama na uweni na uafadhali. Ninawaonya kwa jina la Yesu, kwa yote ambayo utakubali kuidhinisha na yote ambayo umeshaidhinisha tayari, jua ya kwamba Mungu yupo mhukumu wake. Lakini pia wewe hata akili za unyama haunazo. Yaani wewe na mnyama bora, mnyama ana akili hata kuliko wewe. Wewe sio mwanadamu kabisa, na hata kwenye mnyama, kwenye hilo kundi hauko, kwa sababu hata mnyama yeye mwenyewe hawezi kufanya tukio la jinsia ya namna hii ama tukio la namna hii. Mnakera sana, mnakera sana wanadamu, sana sana, mnakera sana wanadamu, mnakera sana, mnakera sana. Haiwezekani mkubaliane hili jambo, haiwezekani jambo hili mlikubaliana, haiwezekani, haiwezekani mtu alalishe. Yaani hata akili za unyama, hata akili za mnyama hauna, hauna hata akili za mnyama mwenyewe hauna kabisa, kwenye fahamu hauna hata akili za mnyama, kwa sababu mnyama mwenyewe kufanya tukio hilo hawezi, umbwa hawezi, ng'ombe hawezi. Wewe leo mwanadamu utakubaliana, yaani wewe ni zaidi hata ya umbwa, wewe ni zaidi. Walau na umbwa anaweza akawa na akili kuliko ambao unakubaliana hili jambo. Nawaonya kwa jina la Yesu, kwa yote ambayo utafanya hivi, Mungu yuko, ipo siku utakuja kumbuka maneno haya. Neema ya Kristo pamoja nanyi, niwatakie usikilizaji mwema na uchukuaji mwema wa hatua ambazo zitaleta tija kwa wanadamu, lakini pia hata na kwa roho zenu wenyewe. Mungu abariki mtoto wa Simba na ni Simba. Amen.